Alright, karibu sana, na kama nilivyoahidi leo nitaenda kufungua akaunti ya YouTube, kwa maana ya nitafungua akaunti ya Google. Baada ya kufungua akaunti ya Google na kusajili kila kitu, nitaenda mbele na kufungua akaunti ya YouTube au channel ya YouTube. Process zote zitaonekana na pia nitakuwa nikitoa maelezo vile ambavyo naendelea. Nitaanza kwanza, natumia Chrome. Kwa hiyo nitafungua browser yangu. Nikishaifungua unaweza kwenda kwenye, lazima kwanza niingie Google. Nitaingia hapa ili iweze kuniuliza, kwa sababu sina akaunti itanibidi kusajili upya. Kwa hiyo nitakuja kwenye fungua account. Acha nibadilishe lugha kwa sababu Kiswahili tunavyoendelea kitakuwa kigumu, kitanishinda. Yeah. Basi nakuja kwenye create account kama unavyoona kwenye screen yako hapa. Nitasema for myself. Nikitaka pia naweza kuweka ya biashara ambayo itakuwa inaruhusu kufungua channel zaidi ya moja kwa account moja ya Google, lakini kwa sasa sitahitaji sana, kwa hiyo nitaweka. Nitaendelea hapa pia kuweka jina, alafu nitaweka username au email itakavyokuwa. Email haina space, kwa hiyo usiache space yoyote hapa. Nitaweka password ambayo ndo ninapenda iwe password yangu. Password yangu nitaiweka hapa, alafu nitairudia. Inataka urudie password. Hii inakuwa ni kama kuconfirm, kwa hiyo nitairudia hapa ili niweze kuisave. Ya, imekubali. Inaniambia niweke namba ya simu, kwa hiyo hapa nitaweka namba. Baada ya kuweka namba hapo, kama unavyoona, nitasema next. Verification number tumeshaipata, kwa hiyo tunaweka verification number ili tuweze kuendelea. Huwa haichukui muda mrefu, inakuwa imeshafika. Kwa hiyo imefika na tunaendelea. Basi imenileta hapo, inataka baadhi ya information zangu. Unaweza kuweka information za ukweli ukitaka, lakini kwa mimi sina muda sana wa kuanza kuweka, kwa nita pick tu. Nitaweka tu yoyote, alafu tutaendelea. Nasema skip. Vigezo na masharti. Kwa hiyo unaweza ukapitia ukasoma kama una muda, ila kama huna muda ama unahitaji sana kujua, una click to agree, inaendelea kwa sababu hakuna cha zaidi sana ambacho kimeelezwa hapo. Kwa hiyo hapo tayari kama unavyoona hapa inaonyesha ni kwamba tayari akaunti ipo ambayo ina jina la Atika. Sasa kama tayari akaunti ipo, tunachokifanya unaweza ukaja hapa YouTube, utaona itafungua ikiwa na jina. Ina maana unaweza kulike, kucomment katika video za watu. Yeah. Hii hapa unaona anajaribu kukupa maelezo na nini. Kwa hiyo sisi sasa hivi tunachokifanya ni kwenda kufungua sasa channel ya YouTube. Kwa hiyo utakliki hapa juu kwenye alama ya picha yako ama jina lako. Kama umeshaweka picha itaonekana, lakini kama hujaweka picha pia sio tabu. Ukikliki hapo itaonesha kama hivi. Utakuja hapa chini kwenye setting, hakikisha una scroll down mpaka chini kwenye setting, chini ya location, juu ya your data in YouTube utapata kitu inaitwa setting. Click kwenye setting, alafu subiri itakuleta katika site hii hapa. Kama unavyoona email yako iko hapo, lakini sisi tunachotaka kufanya ni ku create channel ya YouTube. Kwa hiyo unachofanya una click kwenye ku create channel. Sasa basi hapa inakuuliza majina. Jina unaweza ukabadilisha kama hutaki itumie jina lako hili, unaweza ukaweka jina lolote. Mfano acha tuandike hivi, tuandike Atika. Mpaka hapo unaona ni kwamba channel yetu tayari imesha creatiwa, ipo tayari kwa matumizi. Kwa hivyo basi tutakachokifanya hapa, unaenda kwenye ku customize channel. Kwenye ku customize hapa ndio unapoanza kufanya baadhi ya setting. Kwa mfano unaweza ukaweka picha. Ukitaka kuweka picha unakuja hapa juu kwenye alama ya A. Hii A inasimama badala ya herufi ya mwanzo ya jina lako. Kumbuka jina lilikuwa ni Atika. Kwa hiyo hapa una click kwenye hii, alafu unasema edit, itakuleta mahali ambapo unaweza kubadilisha picha. Alafu utaiambia add profile. Itakuleta moja kwa moja hapo. Ukifika hapo utaenda kuchagua picha kutoka katika C drive yako ama katika kompyuta yako. Utaangalia kuna picha tu yoyote hapa nitaweka. Acha tutumie hii ya Simba, ni majaribio tu. Utaiweka picha, inajiupload hapo. Baada ya muda itakamilika, itakuwa tayari, ina maana unaweza kuendelea. Wakati wa kutengeneza channel, picha ni kitu muhimu sana kwa sababu ni kama utambulisho wako. Kwa hiyo ni vyema uweke picha ambayo inaendana na kile ulichofanya. Hapa mimi nimeweka tu kwa maana ya majaribio, lakini kama wewe uko serious ni channel unafungua, ni muhimu kuweka picha ambayo inaendana na kile unachokifanya. Kama unavyoona picha yetu tayari iko hapo. Ukisogeza hii ni kwamba itaonekana nusu upande huo, ukisogeza huku ni kwamba itaonekana hivyo, lakini mimi nitaiweka katikati sababu ndio inaonekana vizuri, alafu nita save. Baada ya kusave utaona itabadilika na kwamba itakuwa tayari. Kama unavyoona tayari picha yetu hii hapa. Kwa hiyo hii ndio pia tunaenda kuiweka sasa ili iweze kutokea pale na iweze kuonekana. Inaweza isiwe kama hii, lakini tutaweka tu picha yoyote ili uone namna ya kuweka. Hii hapa ndio tunaenda kuiweka sasa, tunasema add art. Sasa hapa kidogo inakuaga picha yenye masharti mengi kwa maana ya size. Inakuaga kuna size ambazo inatakiwa kuwa nazo. Lakini hapa nitajaribu tu kuangalia picha ambayo iko karibu niiweke pale. Kwa minajili hiyo nitachukua hii nione inakaa vipi. Hivi ndio inavyoonekana kwenye laptop, itaonekana hivi, kwenye TV itaonekana full, na kwenye simu itaonekana namna hii. Kwa hiyo nitasema ni adjust kama nataka. Unaweza ukapandisha juu ama ukashusha chini, lakini nitaiweka hapa ili kidogo ipate alama. Na pia nita preview ili kuona mabadiliko, then nitasema select, kwa sababu hii ni majaribio na hii channel haitakuwa na picha hii. Tutabadilisha, tutaweka picha nzuri ambayo inahusiana na channel yenyewe, lakini kwa sasa tumeweka hiyo ya Simba kidogo haionekani, ila tuibadilishe kwa sababu ni kitu kirahisi na pia mtandao si mzuri sana, lakini nafikiri speed tu bado iko sawa. Tunaweza kufanya tunachotaka kufanya, hata kama kinachukua muda, inachukua muda mfupi kidogo. Ya tuangalie picha kidogo ambayo ina mwanga ili ikikaa pale kwa nyuma ya ile art iweze kuonekana. Nafikiria ndio sababu ambayo nafanya laptop yangu ina simba simba wengi. Hapana. Yeah, at least hii inaonekana na ile art kwa nyuma inaonekana. Baada ya kuseti hivyo, tutakuja kwenye about. Kwenye about hapa ni mahali ambapo unaelezea channel yako inahusiana na nini. Kwa hiyo hapa hii channel inahusu mambo ya mapishi tuseme. Kwa hiyo nitaandika tu hapa, sio maneno official sana, lakini nitaandika tu roughly, alafu itaeditiwa baadaye. Channel hii inahusu, nitasema done. Kwenye email nitaweka email ya kwangu ambayo hii email ni kama mtu anataka kukutafuta kwa biashara, ina maana ataiona. Alafu pia nitaseti location. Kama tunavyojua location ni moja, location yetu ni moja. Kwa hiyo nafikiri unaweza ukachukua tu hii ambayo mimi nimeweka. Hivi vitu vingine utabadilisha kulingana na wewe unahitaji nini. Alafu baada ya hapo kuna kitu inaitwa featured channels. Hapa unaweza kuadd channel ambayo unataka ionekane. Kwa kufanya hivyo, ngoja tuadd ya kwangu hapa. Nitacopy hiyo URL, nitaileta, nitakuja nitaipaste hapa, alafu nitasema add. Kama unavyoona channel hii imejileta hapa, nitasema done, itaonekana hapa. Ina maana mtu akitembelea channel yangu hii ataona hii channel katika upande wa kulia hapa. Hii itanisaidia labda kuongeza viewers ama subscribers, na pia itamsaidia huyu mtu kupata watembeleaji wengine kwenye channel yake. Basi nikishamaliza hapo, ina maana tutakachofanya sasa, settings zile za kawaida hapa nimemaliza. Ukitaka kuweka subscribers private unaweza ukaweka hapa. Ukitaka ku save playlist kama private isionekane pia utaweka, lakini huku hakuna la muhimu sana, kwa hiyo achana na hapo kwanza. Ukija kwenye channels itaonekana hii ambayo nimeiadd. Unaweza kuweka nyingi uwezavyo, lakini mimi nimeweka moja kama mfano. Kwenye video hatuna video yoyote mpaka muda huu. Kwa hiyo baada ya kufanya hivyo, nitaenda una click, unakuja hapa juu kwenye picha yako, utaklik hapo, utaiambia ikupeleke sehemu inaitwa YouTube Studio. Ukiklik hapo itaload, na baada ya muda mfupi tu itakuleta kwenye hii page hapa. Ile yetu ndio hii hapa. Namba ya subscribers huwa inaonekana hapa, lakini kwa sasa hivi hatuna subscriber hata mmoja, kwa hiyo iko hivi. Ila ukitaka kuupload video utakuja hapa. Acha tuanze mwanzo hapa juu. Hii ndio channel yetu. Video kama umeupload video zitakuwa zinaonekana hapa. Playlist, ukitengeneza playlist vitu vitakuja vinakuwa vinaapia hapo, lakini sisi mpaka sasa hivi hatuna playlist, kwa hiyo tutapita tuenda kwenye analytics. Analytics ni zile takwimu, labda video yako imetazamwa na watu wangapi, kama imekuingizia pesa shilingi ngapi, watu walioitazama wako wapi. Hizo zote zitakuwa zinaonekana hapa baada ya wewe kuwa umecreate account yako. Kwa hiyo Kwa sasa iko blank, ina maana haina data kwa sababu hatujaweka video yoyote. Hapa ni comment, kama kuna mtu amecomment kwenye video yako utaona comment hapa na utaweza kujibu ama kulike ama kufanya chochote na au kufuta pia ukiweza, ukitaka. Monetization, hapa ndo mahali ambapo utakuwa una set zile video zako ziwe zinaonekana vipi au matangazo yacheze kwenye video zipi. Ni muhimu uweze kuclick hii button ili kipindi ambacho utakuwa umekizi hivi vigezo waweze kukutumia notification, uweze kujua kwamba sasa hivi tayari naweza kuwa nalipwa kwa kutumia channel yangu, kupitia channel yangu ya YouTube. Kwa hiyo hapa nitasema notify tayari. Hivyo wamesema hapa kwamba watanitumia notification kipindi channel ikifikisha subscribers 1000 na watch hours 4000. Kwa hiyo nimeshaweka hapo, ni kama sasa notification, ina maana watanitumia wao. Alafu pia kuna audio library, utakliki kwenye audio. Hapa ni mahali ambapo unaweza kupata nyimbo ama zile sauti zinazosikika kwa nyuma ya video yako nyingi uwezavyo. Ziko nyingi hapa, chagua, ziko nyingi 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 nyingi. Na uzuri wa hizi sauti unaweza kuidownload ukaiupload kwenye video zako, na haina masuala ya copyright kwamba video zako zitashushwa ama zitaripotiwa kwamba umetumia miziki ambayo si ya kutumika kwenye platform hii ya YouTube, kwa sababu kuna baadhi ya nyimbo ukizitumia labda ya msanii bila ruhusa yake, ni kwamba YouTube hawatakubaliana na hilo. Kwa hiyo tutaenda kwenye setting. Kwenye setting hapa unavyoona kuna kwenye general kuna mambo ya kuseti currency ama fedha, unataka itumike fedha ipi. Ukitaka kuweka Tanzania shillings, ukitaka kuweka hela ya nchi yoyote utaweka. Hakuna maana sana, kwa hiyo mimi nitaacha kama ilivyo. Nitakuja kwenye channel. Kwenye channel hapa inaonyesha jina liko hapo, kuna zile keywords. Hizi keywords ni zile muhimu sana ambazo zitasaidia kuirank, kuifanya channel yako iwe juu wakati mtu ana search. Na maana kile utakachokiandika hapa kitawafanya YouTube waijue zaidi hii channel inahusiana na kitu gani. Kwa hiyo hapa tutaandika tu labda mapishi, kwa sababu channel tumesema labda itahusu mapishi, vyakula labda. Unaweza kuandika maneno mengi kadri uwezavyo, ni wewe kulingana na mtazamo wako, lakini kinachotakiwa zaidi ni maneno ambayo yana maana karibu zinazofanana. Kwa hiyo utaona mimi ninachoandika hapa ni maneno ambayo yana maana karibu sawa. Sitaandika labda mapishi alafu nitoke niandike mavazi, hapana. Nimeandika maneno ambayo kidogo yana maana ambazo zinakaribiana. Yaani yote yanalenga kwenye kitu kimoja. Kwa hiyo mtu akitafuta kitu kinachohusiana na mapishi, chakula, mapishi ya Kitanzania, mapishi ya Kiafrika, ni kwamba atapata kufikishwa katika chaneli hii kwa wepesi zaidi. Hivyo ndo jinsi ya kuweka hizi keywords. Ni muhimu sana haya maneno. Ni muhimu sana haya maneno ili uweze kurank wakati mtu ana search. Utakuja kwenye advance. Hapa inakuuliza kama video ama channel yako inahusika na mambo ya watoto. Utasema hapana, kwa sababu hii sio channel ya katuni. Lakini pia ukitaka subscribers wa kwako ama watu wanao view channel yako wasione namba ya subscribers katika channel yako, utakuja uta unclick, uta untick hichi kitu hapa. Hichi kibox ukikifanya hivi ni kwamba mtu akija hataona namba. Kwa mfano pale ukitembelea channel ya mtu inaonyesha idadi ya watu ambao wamesubscribe katika hiyo channel. Lakini ukikliki hichi ni kwamba utazuia wasione, lakini ni muhimu mtu aone kwamba channel yako ina wafuasi wangapi ili aweze kujua. Kwa hiyo nitakiacha kama kilivyo. Utakuja kwenye branding. Kwenye branding hapa ni mahali ambapo unaweka kapicha kako kadogo hapa ili kaweze kuonekana wakati video zako zinacheza.
Kwa hiyo unaweza uka choose picture. Sidhani kama nina picha ambayo ni nzuri hapa, kwa sababu huwa inahitaji picha ambayo ni ndogo. Sina hakika kama nina picha ndogo ambayo itafiti hapo, lakini ngoja tujaribu. Ya, imekataa, nasema picha ni kubwa. Nataka picha ambayo ni square na ina size ambayo inahitaji. Basi nitakuja kwenye upload default. Hapa ni mahali unaweza kuandika labda kichwa cha habari ambacho kitatumika kwenye video zako zote. Sasa sidhani kama utakuwa una upload video ambazo zitakuwa na kichwa cha habari kimoja, kwa hiyo hapo utapacha kama palivyo. Kwenye description hapa, kila video na description yake, ila kwa hapa unaweza kuandika maneno yale ambayo ni ya kawaida. Kwa mfano, unaweza ukaandika kwamba mtu akufollow labda Instagram, unaweka labda jina lako hapo, tuseme tika, labda FB nalo ni hilo hilo, FB nalo ni hilo hilo. Unaweza ukalikopi kama mimi. Sasa hizi nimeshachoka kuandika, kwa hiyo najaribu kuwa mvivu kidogo. Unaweza ukaandika baadhi ya maneno kama haya, lakini pia unaweza ukaandika, unaweza ukaweka maneno kama haya ambayo yatakuwa yanatokea kwenye kila video ambayo utaupload. Itakuletea hii maneno yakiwa yameshawekwa. Kwa hiyo utakachokifanya wewe ni kuedit na kuongezea kwamba video inahusu kitu gani. Lakini pia ukija chini hapa kuna mahali kunaitwa visibility, kwamba baada ya kuupload video unataka iende wapi. Ukitaka iende public, naweka public, kwamba baada ya kuupload tu kabla hata hujaifanya chochote inaenda public, ambayo sikushauri ufanye hivyo, na kushauri uweke private, kwamba uione mwenyewe mpaka utakapojiridhisha na editing na kila kitu ndio uweze kuiruhusu iende public. Hapa ni tags, tags ambazo unataka zionekane. Kama hivi tumesema labda tunaweza weka mapishi, vyakula. Hizi sasa zitakuwa zinabadilika kila video, kwa sababu kila video kuna nyingine inahusu kupika sambusa, nyingine inahusu kupika sijui keki. Zote utakuwa unabadilisha kulingana na kile kinachopikwa. Kama unapika keki utaandika labda hapa, utaandika hivyo kwa sababu watu wengi wana search hivyo. Baada ya hapo utakuja kwenye advance, ambayo kwenye advance hapa ni mara chache ukute kuna vitu vinabadilika, sababu mara nyingi huwa inakuwa tu hivyo. Lakini unaweza uka set category hapa kwamba hii channel yako itakuwa inahusu mambo gani. Ukiangalia hapa hakuna kitengo cha mambo ya vyakula, lakini inaanguka tu kwenye education kwa sababu ni elimu. Baada ya hapo tutakuwa tumemaliza upande wa upload default. Then nitakuja kwenye permission. Kwenye permission hakuna ninachobadilisha, itabaki kama ilivyo. Kwenye community pia hakuna jipya. Kwenye agreement pia hakuna jipya. Baada ya kufika hapo nitasema save na itasave hizo changes. Ikisha zisave hizo changes, nikitaka kuziona sasa nitakuja hapa nijaribu kuupload video yoyote ili nione zile changes tulizozifanya kama zime take place. Basi nitakuja hapo nitafute tu video. Sina video yoyote ambayo nimeiandaa kwa ajili ya hii, kwa hiyo ninaangalia video tu ambayo ni fupi. Hapa kuna video iko hapa ya sekunde 10, ngoja ni upload hiyo kwa sababu itachukua muda mfupi zaidi na pia utakuwa umejifunza. Basi kama nilivyokuambia, umeona hapa kwenye title mara nyingi inakaa jina la video ambalo ndo unaweza futa ukaandika kitu ambacho unahitaji. Unaweza andika labda hapa tuseme, unaweza andika hivyo. Alafu hapa kama nilivyokuambia, hii imekaa kwenye default kwamba ukija tu utaedit hapa. Sasa hapa utacopy kichwa ya habari hapa. Ukishaicopy utakuja utaiweka hapa ili kuonesha kwamba hii inahusu nini, alafu utaandika maelezo yako hapo kwamba katika video hii Nimefundisha namna ya kupika hivi na vile hivi na vile. Utaandika maelezo yako hapo. Baada ya kuandika maelezo, utakachokifanya utachagua kitu kinaitwa thumbnail. Hii thumbnail ni ile picha inayoonekana kabla hujafungua video. Ngoja nikuoneshe mfano kwenye channel yangu hapa. Hii hapa. Unaona hii? Hii ndo thumbnail. Hii sijafungua video lakini umeona hii. Kwa hiyo hii ndo thumbnail. Sasa hapa unataka kuitengeneza kama hiyo. Kwa hiyo hapa inakuleteaga yenyewe za kwake kama tatu hivi. Unachagua kwenye hizo. Mimi hapa ya nichukua hiyo kurahisisha. Alafu ukishuka kuna mahali inakwambia uchague playlist. Playlist ni mahali ambapo utakuwa unaweka video kama album. Utasema labda mapishi ya Kitanzania. Nimeweka tu neno lolote, alafu nitaiselect ili hiyo video iingie pia hapo ndani. Kwa hiyo mtu akiwa na play video zako kwenye playlist anaweza kuona video zote ulizoziweka hapo kwa mara moja, kwa maana kwamba ikiisha hii inaanza nyingine. Hapa ni kawaida. Ukija kwenye more option hakuna jipya huku. Hakuna jipya, ni hapa labda kwenye tags ukitaka kuongeza. Ukitaka kuongeza hapa kwenye tags ndio utaongeza hapa, labda tumesema ile ni mapishi ya sambusa, utaongeza hapa labda sambusa, sambusa nyama, sambusa hivyo. Utaongeza maneno mengi kadri uwezavyo, lakini yawe na maana sawa. Baada ya kwenda next, hapa inaniambia ni add card. Hii card ni kama link ambayo itatokea kwa juu ama pembeni ama popote. Mara nyingi inatokea hapa wakati video inacheza. Kwa hiyo wakati mtu ana play video yako hivi, kuna link itatokea hapa inamwambia kitu fulani. Kwa hiyo na mimi nitaizuia hapo, alafu nitaweka playlist, ambapo playlist itaniletea ile ya mapishi hii hapa, ambayo hii kwenye hapa iko hapa. Unaweza ukaisogeza mbele, unaweza ukaisogeza nyuma au popote ambapo unajisikia wewe. Kwa hiyo tuiweke hapo alafu tu play uone inavyotokea. Umeona namna ambavyo huwa inatokea. Utakuwa naandika hivyo, ikifika hapo ile imetokea juu pale, ndio hivyo. Baada ya kufanya hivyo nitasema save, itakuwa imesave. Naona tayari imeniwekea tiki. Nitasema next. Visibility niliseti ikae private, nitasema ni sawa, ibaki hapo, sije ikaenda online kabla sijaikagua. Nitasema save. Kwa hiyo kwa hatua hizo chache tayari tumeweza kuupload video. Iko hapa video yetu, na tofauti tu ni kwamba kwenye visibility bado iko private, hatujairuhusu iweze kuonekana public. Kwa hiyo hata mtu akija kwenye channel yetu utaona hapa inakwambia this channel has no videos, kwa maana ya kwamba hakuna video ambayo iko hapa, lakini playlist iko, mapishi ya Kitanzania ile ambayo tulicreate iko pale. Ukija kwenye channel inaonekana hii ya kwangu ambayo nimeiadd hapa kama majaribio. Ikija home, basi kuna channel yoyote ambayo video yoyote ambayo iko hapo. Kwa hiyo tutarudi YouTube kama kawaida. Sasa turudi hapa ili niweze kuifanya hii video iende public. Ziko njia mbili, naweza kuipeleka public tu direct ama naweza nikaishadow. Nikishadow ni kwamba nitaiwekea tarehe na muda ambao nataka iende public kwamba watu waione. Lakini nitakachokifanya mimi nitaweka tu public ili iende sasa hivi sasa hivi, kwa sababu pia baada ya muda mfupi nitaifuta, kwa kuwa nimeiweka tu kama ya majaribio. Kwa nitakuja hapa, baada ya kufika hapa najaribu kuangalia kama itatokea hapa juu, lakini naona haikubali. Kwa hiyo nitakachokifanya nitakuja hapa, nitaenda kwenye hapo, tayari video yetu hii hapa inaonekana kama mnavyoona. Jinsi ya kupika sambusa ndio ilikuwa kichwa chetu cha habari, na haina viewers hata mmoja. Mimi ndo nitaiview mtu wa kwanza. Kama unavyoona ina play hapo. Nita like nikitaka, nitataka ku unlike, nikitaka ku like, nikitaka ku share, vyovyote tu nitakavyotaka Itanipa hizo option. Kwa hiyo hivyo ndio jinsi ya kufanya. Kama unavyoona tumesha upload video yetu, imeandika tarehe pale. Pia ukitaka kucomment unaweza kushuka chini. Ukija kwenye description box, yale maneno tuliyoyaweka yanaonekana hapa. Ukitaka kucomment pia unaweza ukacomment hapo ni kitu chochote na kikaonekana. Lakini kwa kuwa sisi ilikuwa ni kujaribu, mpaka hapo ni kwamba tumemaliza, tunaachia hapo. Pia ukija hapa ukirefresh sasa hivi ukiangalia inaonyesha viewers, hakuna mtu aliye view, lakini ukirefresh kwenye viewers itaweza imesha update, na pia kwenye comment itakuwa ishaweka. Ngoja tuone kama itakuwa tayari. Yeah, kama unavyoona kwenye viewers bado haija update, ila kwenye comment tayari imeweka. Kwa hiyo ukitaka kuona hiyo comment ni ya namna gani, utakuja kwenye comment, itakwambia ile comment tuliyoiweka hii hapa. Kwa hiyo nikitaka kui-heart, nikitaka kui-like, nikitaka kui-unlike, pia nikitaka labda kui-delete, vyovyote tutakavyotaka kuifanya nitafanya. Lakini pia kuna hapa kwenye analytics ambako kama nilivyokuambia kwamba huwa inaonesha watu walio subscribe kwenye channel yako, watu walio comment, waliofanya kila kitu hapa. Na pia hapa kuna muda unaweza ukaset, nafikiri bado haijawa active. Lakini pia hapa inahesabu real time, kwa maana ya kwamba muda huu watu ambao wameview, inaonyesha tayari kuna mtu mmoja ameview, ambao ni ile sisi wenyewe tumeview hapa kwa kupitia hapa. Basi jinsi tulivyo view hapa yenyewe kule tayari imeshahesabu, kwa sababu ina count real time, yenyewe inahesabu in a real time. Kwa hiyo hapa tulivyo view kule tayari hapa imesha update. Umeona hapo tumeview mara ya pili, ni kama inaweza ika update ama ikaacha. Kwa hiyo hapo ni kwamba tayari tumeona. Pia hapa unaweza kushuka chini kama unataka kuangalia analytics labda za video hii, utaweza ukaklik hapo. Mara nyingi inakuaga nyuma kwa siku moja, lakini kwa mwanzo hivi sijui, naona kama hapa kidogo bado haijaonesha, lakini mara nyingi inakuaga nyuma kwa masaa kama 24 hivi. Kwa hiyo hapo inaweza ikawa haijakuonesha hivyo, lakini ukija kesho unakuta tayari imeshachukua hizo data na imeziweka vizuri. Kwa hiyo ukija kama kesho utaona hivi ndio inavyoonekana, tayari imeupdate hapa tulivyo view mara ya pili na imekuwekea muda hapo. Hivyo ndio inavyokwenda. Yeah. Mpaka hapo nafikiri tutakuwa tumefika mwisho wa video yetu. Lakini ikiwa kama kuna swali, kuna comment, kuna chochote ambacho labda hujaelewa ama ungependa kujifunza zaidi ama ulikuwa na swali, tafadhali usisite kuniandikia kwenye comment box hapo chini, na mimi nitajibu comment yako na pia nitakusaidia pale ambapo uwezo wangu utakuwa umefika. Kwa hiyo nikushukuru kwa kuangalia video hii na nikwambie usisahau kulike, kucomment na pia share na marafiki zako ambao nao wanahitaji kupata elimu hii ya kufungua channel zao na waweze kuzikuza, mwisho wa siku ziweze kuwaingizia kipato. Kama tunavyojua YouTube ni platform ambayo ukiitumia vizuri inaweza kukuletea kipato. Basi hii ni elimu ya namna ambavyo unaweza kuifungua channel yako na mwisho ikakuletea kipato. Kwa hiyo hivyo ndio video yetu imeisha, na nikushukuru sana. Nikwambie tu usisahau kulike, kucomment na kushare na marafiki zako. Na mwisho wa video hii ni maandalizi ya video nyingine nzuri, na hakika itakusaidia sana katika safari yako ya YouTube. Asante sana.